Ina maana unatembea nazo kila unakokwenda?
Natakiwa kuzinywa kila siku. Kwa hiyo popote ninapokwenda lazima niwe nazo.
Mimi nadhani usirudi tena huko mjini, mdogo wangu. Baki hapa tupambane na kilimo.
Huku hakuna hela.
Akiongelea utafiti huo aliutaja mkoa wa Njombe kuwa mkoa unaoongoza kati ya mikoa 10 yenye maambukizi mengi zaidi ya virusi vya ukimwi hapa nchini. Mkoa wa Njombe unaongoza kwa kuwa na asilimia 11.4 ukifuatiwa na mkoa wa Iringa wenye asilimia 9.1 na kwa upande wa wilaya, wilaya ya Makete inaongoza.
Hali ni mbaya jamani, kuweni makini huko barabarani.
Ah, hakuna lolote. Mwanzo kulikuwa kuna miundombinu mibovu ya barabara, hivyo wale watoa huduma wanaona shida sana kuingia kufuata takwimu ambazo ziko sahihi. Badala yake wakawa wanaongeza kila mwaka, wanaongeza takwimu ambazo haziko sahihi.
Lakini sasa hivi huko Makete kuna vituo vingi vya afya.
Kuwa na vituo vingi vya afya vinafanya mtu anaenda kituo cha kwanza anapima, akigundulika na maambukizi ya virusi vya ukimwi anaenda na kituo cha pili na cha tatu. Kwa hiyo mtu mmoja anakuwa na majina matatu tofauti, ndio maana takwimu inakuwa kubwa.
Haya,
Chakula chako kitamu mama.
asante. Nafurahi unavyonisikia mume wangu.
Karibu sana bosi. Gari lako mpaka leo jioni nitakuwa tayari, kwa sababu nimemstopisha Lwidiko kila kitu aache ashughulikie gari yako. Kwa hiyo usijali. Nitakupigia simu baada ya kukamilisha jioni. Usipate shaka, kuna mibaki tu vitu vichache.
Umewaka.
Asante.
Sasa tunafanyaje?
Ni wewe.
Sikia. Nenda yale maeneo yetu, sawa? Mimi nakuja muda si mrefu. Ngoja niandae mazingira namna ya kuchomoka hapa, sawa? Sawa eh?
Umeshamaliza ile kazi?
Ah, bado sijamaliza. Ila nimepigiwa simu, kuna mteja ana dharura. Anataka nikamtengenezee gari lake afu nikirudi nitamalizia.
Okay, sawa. Hakikisha leo hiyo kazi inaisha. Mwenyewe anakuja kuchukua gari lake leo jioni.
Poa.
Atuene. Siluno Shewikita.
Kwani mimi hapa nafanya nini?
Nakujua vizuri wewe.
Lufunyo. Hivi huyu Lwidiko mpaka sasa hivi hajarudi tu?
Hivi bosi, mtu akiondoka na mpenzi wake unadhani anaweza kawahi kurudi?
Mpenzi wake?
Kwani mdogo wako ana nini?
Habari yako?
Oh, samahani. Amerudiana na Atuene. Hivi anajua na hali gani?
Sijakuelewa.
Nimewakuta Luhengo ba. Na Atuene anatumia dawa za ukimwi.
We. Umemwona Lwidiko hapa? Na nani?
Kwani vipi?
Wameenda wapi? Lwidiko amerudi hapa leo?
Kuna nini mume wangu?
Yuko na Atuene. Tulabit amenieleza kuwa Atuene amerudi na ukimwi.
Ukimwi? Bendaud.
Ah, Shem. Sasa fanya mpango basi, nipe 20 afu nitakupa kesho.
Inaliba. Usifikiri nimetoa kirahisi.
Sasa mbona hiyo inarudi Shem? Si kama ina riba nitaongeza. Ah, poa basi, asante.
Sawa. Kesho mapema.
Nimeshajua alikwenda.
Jana tu tumeongea mambo haya haya. Mume wangu ukanizalau.
Ah, tulia basi. Tumalize kwanza vinywaji.
Karibu kaka Lusungu.
Lwidiko amekuja hapa?
Kwani kuna tatizo?
Ndiyo mdogo wangu. Nimempigia simu yake haipatikani. Naomba unisaidie.
Alikuja lakini alikosa chumba.
Samahani.
Kuna mgeni anaitwa Lwidiko amechukua chumba hapa.
Kwani huwezi kumpigia simu?
Hapatikani kwenye simu. Ni dharura. Mimi ni kakake. Kuna matatizo nyumbani.
Hapana brother, siwezi kukusaidia. Hata hivyo leo vyumba vimejaa mapema sana. Sijaona jina lake kwenye daftari la wageni. Nadhani atakuwa amekosa chumba.
Okay.
Vipi gari yangu tayari?
Ndio tunashughulikia bosi.
Utaipata leo kweli kama mtu mwenyewe unamuona anaingia guest size? Guest? Yeah, yupo guest hapo mbele hapo. Yaani watu wa ajabu sana.
Hapo mbele.
Hapa hivi. Nimemuona guest anaingia hapo. Wewe njoo wewe.
Dada samahani. Kuna mdogo wangu yuko, naomba kuonana naye.
Hatuna utaratibu huo kaka.
Lwidiko! Lwidiko! Mwanamke ana ukimwi atakuua Lwidiko! Lwidiko! Lwidiko mdogo wangu.
Wewe kaka umechanganyikiwa? Hapo unafanya fujo maeneo ya watu. Au nikuitie polisi? Mlinzi! Mlinzi! We kaka, unamfahamu huyu?
Ndiyo, ni kakaangu.
Bwana Lwidiko, ni kweli ukimwi upo, hasa mkoani kwetu Njombe. Tafiti zinaonyesha tunaongoza. Bwana Lwidiko, ukimwi upo na tabia mbili ambazo mtu anayetumia dawa na mtu ambaye hatumii dawa tabia zinatofautiana. Tuna vipimo ambavyo tunapima ambavyo kuna ni kuangalia CD4. Hivyo mtu ambaye anatumia dawa yupo na uwezo mdogo wa kumwambukiza mtu mwingine na ukilinganisha na mtu ambaye hatumii dawa kabisa.
Atreni atakuwa tayari ameniua mimi.
Usijali.
Dokta,
Naam.
tunaomba utupatie dawa ambazo umesema kwamba ambazo umetuambia.
Sawa. Bwana Lwidiko, usitetemeke, hii hali ni ya kawaida. Bwana Lwidiko, zipo njia nyingi za kuzuia maambukizi ya virusi vya ukimwi, ila njia zote hizo hazina uhakika kwa 100%. Njia moja pekee ni kuacha tabia hatarishi, kwa mfano ngono zembe. Hivyo kwa vipimo tulivyokupima Bwana Lwidiko, tumepata huna shida yoyote. Hivyo nitakuandikia dawa ambazo utaenda kutumia ili kuzuia pia kufubaza kama kuna maambukizi yanaweza kukupata. Nitakuandikia dawa ambazo utatumia ndani ya mwezi mmoja, pia utarudi baada ya muda ambao utakuja kukupima ili kujiridhisha kabisa kwa majibu ambayo tumepata leo.
Dokta, mimi naahidi kabisa, yaani naahidi mimi wanawake, mimi naacha kabisa tabia, yaani naacha dokta. Yaani sirudii.
Kaka, naomba muangalie ndugu asipate shida, muangalie vizuri kwenye matumizi ya dawa, hakikisha upo karibu naye, pia uangalie, maana hii hali wao zinaleta kuchanganyikiwa. Hivyo kuwa makini naye, ale kwa muda. Hizo dawa napendekeza anywe wakati wa usiku anapokwenda kulala ili zisimletee shida yoyote.
Asante dokta.
Asante. Nitawaandikia dawa, mtaenda kuzichukua pale dirisha la dawa, sawa?
Sasa.
Sawa. Hizi hapa.
Asante sana dokta.
Asanteni sana.